Jamii yote iliyosonga mbele ni ile iliyojenga taasisi. Ukijenga mtu mmoja mmoja, mtu anakuwa, mtu anafariki. Watu waliopiga hatua wamejenga mifumo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alijenga mifumo hadi leo ikatujenga sisi. TAMPRO tunakusudia kujenga mifumo. Kuna mambo matatu makubwa tunakusudia kuyafanya. TAMPRO ni taasisi kubwa. La kwanza ni TAMPRO Wakf House. La pili ni Muslim Chambers of Commerce. Wenzetu wa South Africa, wenzetu wa India. Hivi karibuni tumepata wageni kutoka India 40 wafanya biashara. Wakatuambia nzeni kuwa na chombo kama hiki. La tatu, Mwenyezi Mungu akipenda, ndani ya miaka 3 hadi 5 ni kuanzisha International Muslim University ya East Africa kama TAMPRO. Mheshimiwa mgeni rasmi, TAMPRO Wakf House, TAMPRO ni custodian tu, ni mlezi wa huu mradi, lakini huu ni mradi wa umma. Hii ni social economic project ya umma wa Kiislamu hapa Tanzania. Kwa hiyo mashehe zetu Hayatul Ulama watakuja, vijana wetu wa TAMSIA watakuja, viongozi wetu wa Baraza Kuu watakuja, viongozi wetu wa BAKWATA watakuja, vijana, kina mama, wasomi, wafanya biashara wataitumia ile center. Sisi ni walezi tu wa hicho kituo. Namalizia mgeni rasmi, tumemwombea mama na tumekuombea mwenyewe na tumewaombea washiriki wote. Ndugu mgeni rasmi, tumeambiwa hapa Waislamu hawajawahi kushinda kwa sababu wana dhana nyingi, ila Waislamu wameshinda kwa nia yao. Tunamshukuru sana mama kwa kuja katika kushiriki katika hili jambo letu, na tunaamini atakuwa na chochote kile ambacho atafanya kama tulivyoomba sisi dua na kama walivyoeleza masheikh zetu, kutakuwa na baraka. Kutakuwa na baraka kwa mmoja mmoja, kutakuwa na baraka kwa mama, kutakuwa na baraka kwa nchi yetu, kutakuwa na baraka kwa viongozi wetu. Ombi langu kwa kila yeyote aliyekuja hapa, yeyote aliyekuja hapa aweke nia hata ya shilingi 100 aweke. Huwezi jua baraka itatoka kwa nani. Kuna mtu alisema hapa kuna mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wakitaka jambo Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwa yule kaliunga mkono nalikubali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.